Lakini shida kubwa ni kumfukuza Msukuma kazi. Msukuma unavyomwita, ukimwambia hilo swala, utasikia ih, baba, kwamba ndio mmenichagua mimi eti. Kwamba nyie wote mlivyo discuss mkaona kwamba mimi ndio nimechaguliwa nikadhalilike, si ndio? Kwamba sasa habari za kuku na chips zitakuwa zimekoma ni maharage eti. Sana kumuelezea. Utasikia lakini kwamba ngoja kwanza tuulize, yani ni kwamba hakuna namna tunaweza tukalizungumzia hili swala tukayaongea tukayamaliza. Ole wako umuite Mchaga kumfukuza kazi. Tasikia kiru. Yaani mimi nimekuja, unajua unanitia kitu cha maana, ndio hicho unanitia sasa hivi. Nilishafungua ofisi yangu hapo ng'ambo, nilishakuibia tangu zamani. Nimekaa mkao hapo, najua kuna kitu cha maana unataka kuniambia eti ni kazi. Hii ni kazi. Wewe ulivyokuwa unaniona hapa siku zote ulikuwa unaona kama ni mfanyakazi wako. Nilikuwa nakulia rada fara. Siku nyingi nilishashtuka, nikaona mnavyoniangalia na nikajua kuna siku mtanitoa mwendo wa ngiri. Nikakaa katika staili ya machai. Mwaya. Unamfukuza mwaya. Kwa hiyo yani you are telling me kwamba you are killing the office, si ndio? Mtaendeshaje hii kampuni bila mimi? Kuna mtu mwingine aliyebaki humu ana ubongo. I'm not sure if you are intelligent enough to know what was going on. Hamjui kwamba ng'ombe mpaka mkia wake ukatike ndo anajua thamani. Ngoja niondoke muone itakavyofilisika. Wajinga wakubwa. Lakini Mkuria unapomfukuza kazi hana shida nyingi. Na ogopa sana Mkuria akiwa anaongea kwa sauti ya chini, yani he is calm. Lakini bosi, mimi swali langu moja tu ni kwamba wakati mnajadili alionitaja ni nani?